Nawakaribisha nyote katika somo la leo ambalo linahusu ambalo ni lenye mada sifa nane muhimu sana kwa mwanamke kuliko mwonekano wako ama maumbile yako. Kando na magari, mavazi, urembo na mali, kuna vitu mingi ambazo wanaume huangalia. Kwa hiyo vitu kama hizi ndio ningependa kuwachambulia moja kwa moja mpaka tumalize. Karibuni sana tuweze kujifunza mambo kama haya. Kwa hiyo kama ni mwanamke uko pale, uko kwenye mahusiano ama uko kwenye ndoa, karibu sana tuweze kujifunza mambo kama haya na yataweza kutusaidia. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni mwanamke mwenye akili na mwenye hekima. Jambo kama hili sana ndio mwanaume anaangalia, manake mwanaume anaangalia kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani, ni mwanamke ambaye tutaishi miaka 50 kuendelea, ama ni mtu tutaishi na atakuja labda kuninyang'anya mali ama kunifanyia vitu zisizo za kawaida. Kwa hiyo pale unapokuwa na hekima, kuna vitu mingi hata kama hautakuwa unamsaidia basi utakuwa unamchallenge, manake hakuna mtu ambaye ni mkamilifu hii dunia. Kuna mapungufu labda, na hapo utakuwa unamsaidia vitu kama hizo. Jambo la pili ni mahusiano mema na mwanamke mwenye mahusiano mema na Mungu wake ama Mola wake. Kila mtu anapenda mwanamke ama mwanaume anayemwogopa Mungu. Kwa hiyo pale unapomwogopa Mungu, hicho ni kitu cha muhimu sana katika mahusiano na kwenye ndoa. Sifa ya tatu ni mwanamke msafi na anajua kupangilia mambo yake ama mavazi yake ama vitu zozote zile kwa nyumba yake. Kwa mfano bwana anaenda kazi, anarudi chumbani, akipata nyumba ni safi, watoto ni wasafi, kitanda kimetandikwa vizuri, vitu kama hizi zinasaidia sana. Jambo la tatu ni upishi. Mwanamke anayejua kupika, mwanamke ambaye atakuwa anapikia familia yake ama wageni wake. Vitu kama hizi ni vizuri sana. Jambo la tano ni mwaminifu. Mwanamke mwaminifu. Kwa hiyo unapata kuna wanaume wengi wanafanya kazi nje ya nje. Kwa hiyo pale anapokuacha kwa nyumba, atajua kwamba anapokuacha, labda amekuacha country yako na ameenda kufanya kazi nje, atakuwa anaamini kwamba mwanamke mwenye niko naye yuko, hata kama yuko mbali yuko safe. Jambo la sita ni mnyenyekevu, mwanamke mnyenyekevu na anayejua kujishusha. Pale labda mmekuwa mkiongea mambo yenu na mkakosana kidogo. Kwa hiyo ni vizuri kuomba msamaha na kunyenyekea na kujishusha chini. Manake ukiwa ni mtu wa kupandisha hasira na mume wako ama mpenzi wako pia yeye akapandisha hasira, huenda vita zikatokea na mtakuwa mmeumizana. Jambo la saba ni mwanamke mwenye kuendeleza familia yake. Hii ni jambo la kujiendeleza. Kwa mfano, mko na maendeleo fulani mlikuwa mnafanya, hata labda kuna nyumba mlikuwa mpenzi wako alikuwa anajenga. Hata kama utamsaidia kifedha, atakuwa anakutuma mahali pale, labda kuna watu wa kujenga, kuna mafundi, wewe ndio utakuwa unasaidia hao mafundi, labda kwa kuwapikia chakula, kwa kuwasaidia hata kama ni maji, ama kuangalia tu kwa ile hakikisha ile kazi yako inaenda kwa mpangilio. Jambo la nane ni hakikisha unatimiza mahitaji ya ndoa kwa mume wako. Kwa hiyo kuna vitu mingi sana hapa. Mwanamume hajakutoa kwenu uje kukula tu kwake. Mwanamume hajakutoa tu kwenu uje tu mkae na yeye hapo kuangaliana. Kwa hiyo katika hii mambo ya kuna mambo mingi, kwanza kama hiyo upishi, labda utakuwa unamsaidia kwa kupika. Kitandani labda kitandani wewe kama mwanamke lazima ujue yale zile vitu za kufanya za kumfurahisha mwanaume wako. Jambo la tisa ni matumizi ya pesa. Mwanamke ambaye anajua kutumia pesa, si kwamba bwanako ametoka kazini, amepata mshahara, ameleta ameweka pesa hapo mezani, halafu wewe unaanza kuzipangia nguo fulani, bado hamjalipa school fee, bado hamjalipa rent labda na vitu zingine. Kwa hiyo hakikisha hizi pesa Zinafanya maendeleo ama vitu ambazo zitakuja kusaidia watoto wenu na nyinyi kibinafsi. Jambo la 10 ambalo ni la mwisho kabisa ni mwanamke mvivu. Kwa hiyo uvivu sio sehemu ya mwanamke ambaye ni bora. Kwa hiyo vitu kama hivi zina hakikisha hata kama una kazi, hata kama hujasoma, hakikisha una kazi za kufanya. Hata kama hujaandikwa kazi, hakikisha umemwambia alete, hata kama ni akuwekea, hata kama ni biashara, na itakuwa zinakusaidia na mtakuwa mnasaidiana. Zile pesa ambazo kidogo ambazo mtakuwa mnapata zitakuwa zinawasaidia. Nashukuru sana kwa wale ambao mnaozidi kusupport video zangu. Mbarikiwe sana na bakini salama. Asanteni.